Karibu sana katika kipindi cha Jichanganye na Red Pro Record.
Asante, asante.
Yeah, bana wewe ngoja kidogo tu nianze kabisa na jina lako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa CJ.
CJ.
Ami, jina langu kamili naitwa Gode, ila watu wengi wananiita kwa jina CJ.
Hivi unaitwa Gode?
Ndiyo, Gode.
Mbona Gode ni kama vile jina la wanawake?
Lakini jina langu kamili ni Gode F.
Okay, so Gode F.
Yeah, unatia na F pale.
Nataka kidogo unirefushie jina ili kwamba nisiamini kwamba Gode ni jina la wanawake.
Yaani jina yote kamili nataka.
Kwa sababu unajua Gode maana yake Godelive. Kama vile wengi sana wamekuwa wakiitamka sana hiyo jina.
Ndiyo.
Okay. So I hope kwamba wewe sio Godelive.
Yaani jina langu kamili ni Godefroy.
Godefroy, okay.
Na F pale mwisho.
Oh, so Godefroy.
Ndiyo.
Ndio kwa maana unakuja kuifupisha pia kwa Gode.
Yaani Gode jinsi mambo ya kiskesi tulichenjaka.
Yeah. Lakini mimi ningekupatia ushauri man kwamba inatakiwa kidogo upunguze hiyo Gode. Tusije kwa tunakuitaita Gode Gode Gode.
Ndiyo.
Maana wengi wakawa wanafikiri ni Godelive.
Njoo watu wengi.
By the way, karibu sana katika kipindi cha Jichanganye na Red Pro Record.
Asante, asante. Aha.
Hivi ushawahi kutusikiliza japo? Kutufuatilia?
Nafikiri siku moja ile ulikuwa naongea na kina MB.
Okay. Oh, MB, oh, MB, yes.
MB Golden.
MB Golden.
Aha.
Jamaa kidogo anajua kurap sana yule. Yeah, tulikuwa naye kwenye Jichanganye na Red Pro Record.
Nimemsikia wewe.
Yeah, tunashukuru sana kuwa na wewe.
Ndio.
Mr. Umesema tena jina lako?
CJ.
CJ.
Ndio.
Yeah, so Mr. CJ, tunafurahi sana kuwa na wewe.
Aha. Asante sana.
Yeah, unaionaje Boise? Eh?
Naona boys iko sawa, ila kitu ambacho kinatuma hadi nisikie woga ni ile eti watu wanabakabaka sana.
Achana na hiyo mambo ya kubaka.
Zaidi sana Wakongomani, hata mimi nilikuwa nafikiria kama nakuja huku ila nabakia huku sababu kidogo nabaka huko jela.
Yeah. Yeah. Yeah, tumekuwa tukizungumzia sana hii swala lakini ndio hivyo, tuna imani kwamba tutajirekebisha. Yeah, tutajirekebisha kwenye mambo ya ubakaji kidogo tuyaache.
Ndio. Aha. Yeah.
Okay, una mtazamo gani kuhusiana na vijana wa Portland ambao wamekuwa pia wakijihusisha na mambo ya pombe pamoja na mabangi? Maanake ndio vitu ambavyo pia tumekuwa tukisikia sana kule Portland.
Ndio.
Yeah, mtazamo wako ukoje kuhusiana na vijana ambao wanafanya vitu kama hivyo sana?
Oh, yani tuseme vijana wa Portland wanafaa mbaya sana, yani kwa hiyo vitu ya madrugs, mapombe, kuvuta hii, yani wanajaribisha wenyewe.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Yani wanaharibisha akili yao, yani midomo yao, yani kila kitu.
What is your dream? Unatamani katika maisha yanayokuja uje kuwa nani?
Yani kitu ambacho napendaka niwe maisha ya mbele, yani niwe mechanic.
Or mechanic?
Kwa sababu Afrika kule nakumbuka nilikuwa na fix mabaskeli.
Oh, okay.
Ehe.
Yeah.
Nakumbuka njo
So wewe Africa ulikuwa na fix mabaskeli.
Ndio, baskeli ya jirani, baskeli yangu pale.
Kwa hiyo una wish kwamba bana ije kutokea mwisho siku iwe zaidi ya mabaskeli, mapikipiki sasa.
Yani mabaskeli, zaidi sana mabaskeli, sababu mambo ya magari sijuani nayo.
Okay, so your dream ni kwamba ukija kuwa mechanic utakuwa na fix vitu gani zaidi? Utajibase sana kwenye mambo ya magari, mandege, manini au?
Yani magari zaidi.
Okay, magari zaidi. Babangu ni mechanics. Unajua kwamba brother wako ni mechanics?
Ndio, najua hiyo.
Aha. Kwa hiyo kwa nini asikufundishe mawili matatu kidogo?
Ndio nilikuwa penda sababu tunaondoka kesho, labda sama ambayo nakuja, hii sama hii nitakuja nafaa wiki mbili maeneo ili tunani anifundisha fundishe kufix vitu fulani fulani.
Aha. Okay. Yeah, nafikiria ni jambo zuri.
Ndio.
Ni jambo zuri hata zaidi endapo utaendelea kukeep dream yako.
Yeah.
Lakini je, una huhisi kwamba ndoto yako inaweza ikavunjike, inaweza ikapotee, inaweza ikatokomezwe, okay? Endapo utajikuta wewe ni mmoja wao kati ya wale ambao wanashiriki mambo ya mabangi, madawa ya kulevya, pombe na mwisho siku wanatupwa jela hapa na pale.
Ndio.
Huoni kwamba inaweza kuja kuwa moja ya kuvunja kabisa ndoto yako?
Ndio.
Kwa hiyo unajipangaje? Mimi najua ni kwamba wewe hauvuti, ukunywi nini.
Yaani sijawayaka hicho, yaani tangu kambini.
Yeah. Kwa hiyo unajipangaje hivi kwamba uendelee kuwa vile jinsi ulivyo?
Yaani najipanga niwe mbali na wale watu ambao wanakunywa pombe, wanavuta.
Okay. Yep. I think that is a good idea.
Ndio.
Endapo ukiendelea kuwa hivyo jinsi unavyosema kuhusiana na kujiepusha kidogo na hao washikaji ambao wanaiuza tabia.
Ndio.
Manake tunajua Portland tunasikia sikia kwa mbali kwamba mpo wengi huko.
Kuna watu wengi wana nani wanafanya ile mambo ile, ila sina ndani hao watu.
Yeah. Hivi unasoma?
Nasoma pale chini.
Saizi upo darasa la ngapi au uko grade ya ngapi?
Niko somo la 12.
Una ushauri gani ambao unaweza kutushauria sote, Boise, Portland na sehemu zozote zile ambazo zinakusikiliza?
Yani naweza kushauria boys zaidi sana wavulana humu.
Naam.
Yani waache ile tamaa ya kusema eti wanatoka mkambi bangati wa miezi kama ngapi humu, wanafikiria eti mie mpaka niwe na demu mzungu, unaona?
Okay, uh-huh.
Na kitu kama kile ndio watu hadi wanabaka.
Okay. Unaongea point ya maana sana pale.
Kwa sababu kuna wavulana wengi kweli bado wangali kambi, wategemea eti nishakuja kuna kuwa na demu mzungu. Nakuja huku kweli ukiwa kuna matokeo wanabaka.
Okay.
Kwa sababu kuna fia fulani sijui anaitwa Nimo, kaka yake yule, I mean, bado angali mpya lakini nashangaa eti yako jela.
Uh-huh. Okay. Yeah.
Jua nini alibaka.
So unawashauria vijana kwamba waache kutongoza wanawake wazungu.
Yeah, yani waache, yani wasiwe karibu nao sana. Kwa sababu wazungu wengine yani kama wasazi, yani wazungu saa zingine siwataki saa zingine.
Okay. Yeah. Yeah. Kwani unafikiria kwamba bwana kuwa na mahusiano na mtoto wa kizungu ni jambo baya?
Sio jambo mbaya.
Uh-huh. Yeah.
Ndio, sio jambo mbaya, ila saa zingine wazungu hao wanazingishia watu mambo ambayo hawakufanya. Ndio maana inabidi tuone ubaya nao kidogo.
Uh-huh. Wewe umeshakuwa kwenye, kwa mfano toka umekuja hapo una miaka mingapi?
Miaka kweli?
Yeah, no, toka umekuja hapa una miaka mingapi?
Oh, niko miaka 4 na nusu.
Miaka 4 na nusu.
Ndio.
Umeshakuwa na mahusiano na mzungu?
Yeah, nishawahi kuwa.
Okay, then hebu tuambie pata kwa kifupi mambo yalikuwaje?
Oh, yani mambo ya yule demu tulikuwa tuko fresh kweli, ila kwa gisi nilikuwa naona mamake yule demu alikuwa penda niingize mimi ndani ya jela.
Naam. Uh-huh. Okay.
Kwa sababu vitu vyake vile alikuwa anafanya tu.
Uh-huh.
Na vitu alikuwa anapenda, alikuwa anapenda tu mimi niingie ndani.
Okay.
Kuniambia nije kwake saa 6 usiku nilale na mtoto wake niende asubuhi.
Uh-huh. Wow, mama ndio yule anakuambia.
Mama huyo nilikuwa najisia hii ni kesi inatafutiwa katikati.
Uh-huh. Okay. Unahisi kwamba labda alikuwa anataka so wewe ulihisi kwamba bwana ni kesi inatafutiwa katikati namna gani?
Kwa sababu mtoto, yani mtoto ambaye hajaolewa hata, yani tunajuana tu, yani tuna date.
Uh-huh. Okay.
Mamake anijui na mimi simjui.
Naam.
Astahili kuniruhusu nije kulala na mtoto wake na kipindi anijui. Unaona pale.
Okay. Na yule mama alikuwa ameolewa naye pia?
Huyo mama nini alikuwa ni single.
Single. So yuko anaruhusu kwamba bwana uje ulale na mtoto wake.
Ndio. Na mtoto wake.
Wow.
Saa 6 usiku.
Uh-huh. So ikakuwa ni kitu ambacho kidogo kilikuwa kiingia akilini mwako.
Nikaona huyu mama ananitega tu huyo.
Uh-huh.
Ndio.
Ulikuwa na macho yake ukimwangalia alikuwa anaonekana kama kidogo anakuchukia sana.
Ule mama nilikuwa kama ananipenda penda yule.
Yeah.
Kwa kisi nilikuwa nawaza, nilikuwa kama ile ni kunibembeleza.
Uh-huh. Uh-huh.
Yaani ishaingia pale katikati pale, anishika ndani.
Eh. Katikati wapi?
Yaani ishalala tukikutana mtoto wake, kesi inaingia vile.
Okay.
Sababu yeye nipiga simu eti jamaa amebaka huyo.
Oh, okay. Yeah.
Na za wazungu kumbuka sisi tulifundishiwa NMC.
Mhm.
Nikasema hapana, siwezi.
Oh, kumbe unakumbuka maisha ya NFC kidogo.
Nakumbuka kidogo maneno maneno tupatipatia.
Yeah. Hapo NFC unajua hata mimi nimepaishi kidogo pale.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa muda wako, Mr.
Ndio.
Ulisema tena jina?
CJay.
CJay, Mr. CJay, unajua tumefurahi sana kwa kupata muda wako.
Ndio, asante.
Tunaimani kwamba kidogo utaenda kutusalimia watu wa Portland, uambie kwamba tunawapenda sana.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Asante sana.
Okay.
Ndiyo kweli wakwambia ndugu akataliwaki, ndio sitaukataa, lakini ukiangalia sasa costi zenye zinakuja kwa huo undugu sasa ndo kitu kingine. Unaona, kwa sababu wewe nikishakubali huo undugu
Yeah.